Ni mojawapo ya mataifa yanayosisitiza upanzi wa kahawa kwa wingi kwa sababu ya faida yake ya pesa za kigeni kwa nchi hii. Wito wa kuzingatia kilimo cha kahawa umetolewa wakati wa mkutano wa pili wa mataifa ya Afrika kuhusu kilimo cha kahawa unaofanyika nchini Uganda, Kenya ikiwakilishwa na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, ambaye anasema kiwango cha ukuzaji kahawa barani Afrika kinapungua kwa asilimia kubwa.
Africa exports 11 million bags, mainly raw coffee, and imports more value-added coffee. In the process, the continent loses much on job creation, foreign exchange, to mention but a few. In the Kenyan context, coffee is grown in 33 counties out of a total of 47 counties by an estimated 800,000 smallholder growers aggregated into 590 cooperative societies and 2,700 coffee estates with a total acreage of 109,000 hectares dedicated to coffee production.
Mudavadi alisema Kenya inasisitiza umuhimu wa kupanda kahawa kwa wingi kwa sababu hutoa ajira kwa Wakenya karibu milioni 5.
Kenya recognizes the strategic role the coffee subsector plays towards the country's economic growth and vertical integration. Specifically, coffee is a major source of employment, poverty alleviation, food security, foreign exchange, and generally contributes to the livelihood of many Kenyans and is estimated to support directly and indirectly over 5 million Kenyans along the coffee value chain.
Mkuu wa mawaziri aliongeza kuwa bara la Afrika huagiza karibu magunia milioni 11 ya kahawa, ikizingatiwa kuwa inauza kiwango cha chini cha kahawa katika mataifa yaliyo nje ya bara hili.
African coffee accounts for about 12% of the world's coffee production, making it the second largest, most traded commodity in Africa after oil. In the year 2021-2022, for example, Africa's coffee production registered a dismal performance of 19.27 million bags of coffee, compared to a global production of 167.2 million bags in the same period. This is a paltry 11.5% against a potential of 40% attributable to Africa's comparative advantage in land acreage, rainfall, and fertile soils.
Mudavadi alisema kiwango cha chini cha mvua na kudidimia kwa rutuba ya mchanga ndizo changamoto zinazokumba sekta ya ukuzaji wa kahawa, akitoa wito wa mikakati kabambe kuwekwa kubadilisha hali hiyo.
Kenya pledges for sustainable development to prioritize agriculture as one of the top 6 pillars in the Kenya Kwanza Manifesto, where all cash crop production is nationalized with compensation of farmers.
Nikiripotia makala ya Kilimo na Undugu, mimi ni Magdalene Munyambo.